Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
You get a profit of 5% of his or her first deposit.
the link below and let's make money together.
Together.
Executive Coin Market,
Executive Coin Market, buy and sell coins anytime, anywhere.
any day. Tuende tutengeneze do. Oh, yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a happy new year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana. Hello, my country people, my world people. This is Director J, your director. And huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Guys, tumekuwa na vitu mingi tukifanya moja, mbili, tatu. We appreciate. We appreciate to our sponsors, to you fans, you legends manzi, you, I don't know how I can call you, but now appreciate sana. It's because of you tumefika mahali tumefika. Kabla sijaenda sana, I want to appreciate our sponsors akina Darda Kitchen, Vee Closet, and not forgetting Coin Market manze. That is the best betting company, or not even a betting company, that is a place whereby you can invest and get some cash bila kuchoka. That is, you can put some amount na uendelee na kazi zako na ilete pesa kama hujachoka. Guys, tumia akili ikuzoee. That is msemo nilitoa kwa madam fulani anaitwa Kamacha. Karibuni sana guys to our new client ama to our client here ambaye si mwingine wala ni Mr. Isaac. Ni aje vipi?
Poa sana, niko poa.
Uko aje ndugu yangu? Maisha inakupeleka aje?
Maisha siwezi sema iko
Umenipigia simu kuwa na haraka sana. Siku understand exactly ni nini kimekuwa kikusumbua kingine ama kikileta kingine juu. But anyway, tuambie, how have you been?
okay. Okay, vile nimekuwa, tuseme tu sijakuwa poa tangu tupate mahali ulitupata.
Yeah. Okay.
By the way, uliniambia kuhusu counselor.
Ah, I'm sorry bro.
Jua mimi nimekuja hapa nikitarajia kuna counselor, sasa napata uko peke yako.
This is not my office. This is my counselor's office.
Yeah.
He is also a pastor.
Mhm. Mm.
And so unajua hii harakati ya Christmas wako na kitu inaitwa feeding program ambayo imebidi asafiri mpaka Nyamira.
Mm. Mm.
Sijui Nyamira mpaka Busia na huko women ni prison apeane vitu mbili tatu.
Okay. Mm.
So ana support, lakini by kesho, kesho kutwa atakuwa hapa. So I'm sorry for that.
Yeah. Mm. Mm.
Nilikuwa nimekwambia jana. So amesafiri leo leo asubuhi.
Mm. Ni sawa.
Unaona?
So sasa naona wewe unapenda mambo za kamera sana. Mm.
You know that is my job.
Mm. Mm.
Siwezi ondokea kamera. But feel free. Ukiona ni kitu private sana that tunaweza ongea kisisi peke yake, you can tunaweza toa.
Mm. Yeah.
At the end of the day,
Unajua ni vile napenda mambo yangu, hata mambo ya kifamilia sana sana, hata mambo ya hata wazazi wangu ama wazazi wa bibi yangu. Sitakangi nikiwahusisha, napenda kufanya vitu zangu kivyangu. Si unaelewa?
okay. Yeah.
So ndio maana kuona vitu kama hizi.
Hiyo sijali.
Mm.
Sijali ndugu yangu. Na niambie, kuliendaje na kukuaje wewe na your wife mnaendelea aje?
Sasa Okay, tuseme after vile kuli happen huko, sikumpata home. Juu mi kuna mahali nilipitia nikasema maybe hiyo hasira ako nayo tampata nyumbani ndio tuweze kuongea mawili matatu. Sijampata nyumbani, nimempigia simu hashiki. So na mi najaribu kujiuliza, inaweza kuwa Hii kitu tu ndio imefanya tukosane. Unajua kwa hiyo miaka yote, miaka 7 hatujakuwa na separations issues ama vitu kama hizo. Lakini sasa ile swali najiuliza, imekuwaje ati juu ya hii issue kidogo hivi imempatia nguvu ya kutoroka? Not unless akuwe maybe alikuwa na option mahali alikimbia akaenda akalala huko. Sasa mimi
Okay, kuna maneno mawili, kuna maneno mawili nayakumbuka mliongea pale.
niko hanging saa hii.
Nilisikia tu mambo na pesa, mambo na kitu kama ugonjwa, sijui we, sikuelewa exactly. Unaweza labda tufafanulie kidogo kile ambacho unakijua ama unakikumbuka ama unakielewa.
Kwa pesa mimi sijui kuhusu pesa, though kuna bill alikuwa ananilipia hosi, nilikuwa nimeumia mguu. I think it ilikuwa May this year.
Aha.
Nilikuwa nimevunjika mguu na sasa hivi unaona kazi sikuwa naenda na yeye juu ako na kabiashara kake. So nikadhani anatoa pesa, kwa hiyo anakuja ananisaidia. Juu hata familia yangu hawakuingilia. I mean ni wazazi ama ma relatives hawakuingilia. So yeye alisimama na mimi hadi mwisho. Kwa hivyo sasa hii mambo ya nilikuwa nimevunjika, ilikuwa imevunjika tu.
Umesema ulikuwa umeumia mguu, ulikuwa Oh, I'm sorry.
Nimekaa 5 months na plaster. So saa hii I think ni kitu 1 month niko hivyo.
Oh, sorry, sorry.
So hata sijarecover vizuri, lakini tu nashukuru Mungu naendelea tu poa. So
So wakati uliumia umekuwa na yeye?
tumekuwa na yeye, amekuwa na mimi full time. Full time. Sikwambii ati amekuwa saa zingine simpati ama nini.
Mm-mm.
Amekuwa na mimi full time kwa kitanda ya hosi, nyumbani, yaani amekuwa hapo kila kitu. Sasa mimi hii shetani imeingia ati imekuja tumepata ati kuna mwanaume ameingilia katikati, hiyo mimi ndio sijaelewa. Juu mimi sijaimpatia, mfikisha hapo. Mimi na hata sijui hiyo kitu tu inaniuma tu. Lakini sasa stress yenye niko nayo, nilikuwa nadhani ataenda home ndio tuende tuongee. Sasa hajaenda home.
Vile alitoka hapo kwenda home.
Hakuenda, sikumpata, hata hakuna kitu hata moja ameenda nayo, tuseme alienda akapaka, hakuenda na kitu.
Okay, tangu
Yeye alienda tu straight. Sijui, simu zangu hashiki.
but mimi wakati nilimpigia na aliniambia, in fact ameniambia ako barabara anakuja. So hakusema okay, kuna vile alikuwa amekataa, alikuwa amesema oh, nilimpitishia hapo nikamwambia tutakuwa kwa ofisi ya my counselor and my counselor might be around. Nilimwambia might be around. Unaona? So according to the way she was talking, she's like bado hataki, ni kama hataki kukuona, ni kama kuna big deal.
So imekuwaje until hapo hiyo issue ndio imefanya sasa hataki kuniona.
Bado you
Mtu tumekuwa tu na yeye, tumekuwa in good terms. Si unaona hapo kuna kitu yenye hatuelewi. Hapo lazima kuna kitu imejificha, sielewi, sijui umemwambia niko nitakuwa.
Yeah, nilimwambia akuje tuongee. Nilimwambia akuje tuongee. Maybe you can let me see.
Juu mimi simu zangu hashiki. Hashiki, nimepiga, natuma messages, hakuna replies.
Unaweza nifanyia hivi? Unaweza niekea, si unajua namba yake Ofed?
Ya, naijua.
Unaweza niekea hapa hivi tafadhali. Line yake, namba yenye amenipea iko hapa kwa hii simu ingine na ndo natumia kuchukua sauti.
Yeah. Ni kweli.
I'm sorry lakini bro, all will be okay. What you need to do ni kujiaminia na
Unajua hata kama mtu amekosea aje, kunakuwa na ile forgiving heart juu inaweza kuwa mtu amefanya makosa ya siku moja, lakini sasa itakuwaje?
Wewe nikuulize, Mr.
Yeah.
Isaac, eh? Kama sijasahau. Wewe uko ready kumchukua mrudi mkae chini muongee muelewane?
Yeah, of course. Unafikiria kitu wewe unaona kukaa hiyo miaka 7 ni kitu ya kuja ati kuseparate juu ati ya kitu ya siku moja. Lazima tukuwe na time tuongee ndio nipate kujua ukweli mahali iko.
So first.
Maybe it was a misunderstanding according to me. Huwezi jua, you never know until we hear from her. Mimi sina shida, semi ati simtaki ama nini. Yeah, I'm ready kuongea na yeye.
Okay.
Sasa shida ni vile labda usimwambie niko huku.
Usimwambie uko huku.
Ndio akijua niko huku na hashiki simu zangu, si inamaanisha pia atakuja.
Ndio hii namba. Ndio hii, ndio nimekaa.
Yeah.
Ndio hii.
Ndio.
Okay. Nene kama ata pick. But mimi sina ubaya na yeye. Haiendi. WhatsApp. Ako offline.
Mbona nikuwekee ingine?
Ako offline. Naweza chukua yenye iko hapa pia.
Acha nikupatie.
I think I can kileta shida sana naweza chukua hii iko hapa. Cause nilikuwa nimempigia akaniambia anachukua Uber anakuja. Unaona? Cause hata mimi nimwambia haina shida kama kuna issue na kulipa Uber naweza lipa. Bora afike.
Nataka uniambie hii. Nisikie kama inaingia. Inaingia.
Ingia. Wow. Sawa sawa.
Hello?
Hello madam.
Yeah?
Vipi?
Poa.
Ume take time sana kwani Uber inakuchukua ikirudi nyuma ama umekutana na kajam?
No, nimeshuka ndio natembea hapa.
Oh, hey, kwa kweli kuna kelele.
Yeah.
Eh,
Na mbona ushiki simu yangu? Hello? Mbona ushiki simu zangu?
Hello?
Nakuuliza mbona ushiki simu zangu?
Kwa nataka nishike nikwambie nini? Ama tuongee nini na wewe? Si uliniambia usinipate kwako na mimi nilitoka.
Na mbona
Shida yako ni gani?
Oh, uliamua utoke?
Nini? Si uliniambia usinikute kwako, uliniambia usinikute kwako. Sasa ulikuwa unanikuta kwako niue.
Ulikuwa na option, si ndio?
Niamini niko kwa sister yangu.
Eh?
Na wache kunisumbua. Nakuja huko saa hizi.
Sister yako mgani?
Na kama nakuja hapo ukiongea hivyo unaongea, ujue mimi sikuji ama naweza rudia tu hapa. Si ati ni fair sina ya kurudi kwenye nimetoka. Taria kahora.
Sawa, nawe kio ũrĩa ũkwenda.
Madam, madam.
Sawa. Kwani?
Madam.
Itakuwaje mimi nampigia simu ashiki na wewe unampigia ana nini?
Wacha wacha wacha. Madam, nakwambia
Hello? Mbona huyo mtu anaongea hivyo na ninyi mmeniita ama nirudi?
ni mimi nimekuita si yeye. Sijui kama nimekuongelesha mbaya mimi.
Na sasa mbona ananiongelesha hivyo?
Fanya hivi.
Kama kwako mimi sikuji.
We fika. We kuja. Sawa?
Na wacha kuniongelesha hivyo kwa sababu akiniongelesha hivyo hapo panatoka vita na staki.
Ni sawa sawa. Hakuna vita itatokea.
Ha?
Hakuna vita.
Kwani hebu goja, goja, goja.
Mtu ananiongelesha venye anataka na ameniona nikiwa na meno yote kati.
Tulia, tulia.
Hatunasema
Ha?
Ndugu, madam, nakwambia we kuja tu, kuja tu, sawa?
Hello? Sawa, na huyo mtu asiniongeleshe hivyo ananiongelesha.
Sawa.
sasa nimekuwa mtu
Hata
hadi amekata.
madam, boss.
Ile vitu nakwambia
We, watu usijali. Tumezoea kuhandle hizi mavitu. Hizi ni vitu kwangu nimezoea.
kwangu ni gumu. Kama wewe umezoea hizi vitu,
Vitu
kwangu ni gumu.
zitakuwa uzuri.
Kwangu ni gumu na mi nataka tu niongee naye nisikize tu vile yeye atasema juu. Lakini wewe unasikiaje hiyo? Si wewe unakaa mtu ame move on na siku moja. Siku moja inafanyaje mtu a make decision hadi afike mahali hawezi nini, hawezi shika simu yangu.
Amepiga. Si hii. Hii nyingine kidogo tu.
Yeah, hawezi piga.
Wacha niweke hiyo kando kwanza. Ama ndio hii. Hii ndio nambari kweli?
Na sio yake.
Cause imeleta nini ya Truecaller sasa sijaelewa. But anyway.
Sio yake.
So, we tulia, relax, acha akam. Kwa sababu at the end of the day we are here to solve. We are here to try tuone mahali makosa iliingililia. Kwa sababu pia wewe mwenyewe hata ingekuwa ngumu sana, mimi naona hii kesi iko rahisi kwa sababu kama wewe mwenyewe umesema nini? Kama wewe mwenyewe umesema uko ready kumchukua back na yeye ndo alikukosea, then hii kesi hata haina uzito sana.
Saa unajua we human is wazungu wanasemanga human is to error.
Human is to error.
So
Yeah.
okay, ni makosa. Lakini mbona hataki kunipatia chance aniambie imefanyika hivyo kwa nini? Kwa hivyo ni kama mtu alikuwa anatafuta mahali tutakosana hivi, ama pia kweli yeye ndiye alikuwa amewaita.
Ndio maana no need. No need. Usipanic.
Inaweza kuwa juu mbona huyu mtu hiyo tu time imefika tu hivi alisoma mood zake.
Usiguess.
Yeah. Kuna kitu nasikia hapo haiendi vizuri. Inakuwaje after hiyo sasa hata hataki kuongea na mimi? Tulikuwa in good terms.
Wacha mwenyewe akam kwa sababu yeye ndo mwenye makosa na ndo mwenye kesi. Wacha kuje tu akwambie.
Akona makosa lakini anakaa kama hadi amekosewa.
Ah.
What if mimi ndio ningepatikana hivyo? Yeye ndiye ako na makosa lakini vile reactions zake yeye ndiye amekosewa. Tiambia huyo mtu nisimpate hapo. Imagine bibi yangu aniita ati huyo mtu.
But ni wanawake wetu wa bro. Tunafaa tu tuwaelewe saa ingine wanakuanga na vituko.
Hapana.
Yeah.
Ni gumu.
Sometimes wako hivyo. Huwezi, you can't control them. You just need to watch them and let go.
Hata mimi vile nasikia. Nasikia tu kama naweza toka tu. Juu sitaki hata kumsikia. Nasikia tu sikia kizunguzungu.
As a man, wanasema
Juu sijaitarajia ifike hapo. Ati Grace atafika mahali aniambie ati ambia huyo mtu amesema nisimpate hapo ama aje huyo mtu aache kuongea. Sasa mimi sasa nimekuwa mtu.
unafaa kuunderstand mwanamke akiwa na temper iko juu anaongeanga vitu zozote tu.
But mbona wanaenda kanisa, wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya nini? Juu hajui kujicontrol. Naomba tu unisaidie tu sasa nitoke. Acha akuje muongee na yeye vile mtaongea na yeye.
So far so good.
Mimi naweza kuja baadaye after mmesikizana, after amekuwa ready sasa kuniface. Juu ama ikue sana aliumwa sana so ama guilt ndio inamunini ina.
Hapo sitakuambia najua ni kwa nini ana behave hivyo, but I just need to talk to her nimsikie pia yeye.
Umesikia vile anaongea?
Ndio huyu.
Hiyo sauti yake hata ni kama akikuja hapa tutaanza tu vita. Na mimi kama kuna kitu sijaitaka kwa maisha yangu ni drama.
Hello. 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 Acha. Sasa ndugu yangu, uko na idea mzuri but maybe there's a room there. Akikuja we can take a time kwanza na yeye na nimwambie umetoka umeenda nini tu. I just interview her for a while, umsikize ukiwa maybe pale mwenyewe, usikie ni reason gani anaweza kuwa alifanya hivyo, kwa sababu labda venye nimeona akiongea ni kama hataki kukuona na maybe anaweza kuona na vurugu ianze. So we'll have to wait akifika kwa gate in case I just nini, I just go and pick her. Sawa.
Sawa though. So ni unasema niingie?
Sijui mbona. Hello.
Nakupigia sana.
Kidogo tu, kidogo tunakupigia sahi.
Okay, ndio nasema nauliza, so niende nikae kwa room nigoje muongee, alafu
Itafanya hivi, wewe tulia saa hizi kwanza. Mister, mtafuteni kinywaji kidogo, tulie tu hapa. Sawa. Wakati mkeo akifika, I'll go pick her, nitakwambia tu there's a beautiful room pale, ukae tu relax. You will be listening to any and every word. Sawa.
Ni sawa.
Wewe time utakuja ni wewe utadecide, ama mimi ndo nitakwambia kuja. Sawa.
Ni sawa.
Sawa. Asante sana ndugu yangu.
Sawa.
Asante kwa kutuamini na kukubali kukuja kuongea na sisi. Asante sana guys for your love, support and everything. We really do appreciate. Ungetulia tu kwanza. Ungetulia tu kwanza, utengeneze kitu before afike, kwa sababu hajapiga simu bado.
Sawa.
Sawa?
Ni sawa.
So amesema amefika. Guys, we are here together. One Kenya, one love.